Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo ameitaka Halmashauri ya Wilaya ya Kisarawe kutekeleza miradi yote kwa wakati katika mwaka wa fedha 2016-2017 huku thamani ya fedha ikizingatiwa. Naibu Waziri Jafo amebainisha kuwa wizara yake imetengewa zaidi ya shilingi trilioni 6 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali katika halmashauri zote nchini. Changamoto iliyopo ni uzembe wa watendaji katika kufanikisha miradi hiyo kwa wakati.
Uzembe wa aina yoyote wa kuchelewesha miradi ile kutotekelezeka. Tulie ni kwamba fedha haijaja, lakini kama fedha imekuja ni lazima tuhakikishe tumejipanga vizuri, miradi inatekelezeka. Haipendezi hata kidogo. Fedha zimekuja alafu wananchi wanalia, miradi haitekelezeki.
Awali akizungumza wakati wa ufunguzi wa kikao cha baraza la madiwani halmashauri ya Kisarawe, mwenyekiti wa baraza hilo Hamisi Dikupatile amesema wilaya ya Kisarawe inategemea vyanzo vya mapato kutokana na kilimo, hivyo utekelezaji wa miradi kwa wakati ikiwemo miundombinu itawezesha kuongeza thamani ya mazao na kukuza kipato cha wakulima, akitolea mfano zao la korosho.
Pita tuliweza kukusanya na kuuza korosho kwa kupitia stakabadhi ghalani wastani wa kilo tani 60,000, tani 60. Lakini mpaka sasa hivi hapa ninapoongea, kama halmashauri tumeweza kukusanya korosho ghalani wastani wa tani ya zaidi ya 170. Si jambo dogo, kwa sababu ukitoka kwenye tani 60 mpaka tani 170 na bado tunaendelea kukusanya, kwa kweli ni jitihada kubwa sana tumezifanya kama halmashauri.
Katika hatua nyingine, naibu waziri amekabidhi vifaa vya maabara katika kituo cha afya cha Masaki kilichoko Kisarawe kwa mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Tadei Komba vyenye thamani ya shilingi milioni 6 kutoka kwa Wasamaria Wema.
Kituo cha afya tunataraji hapo baadaye kiuje kuwa hospitali. Kwa kumbe akiwezi kikawa hospitali kama hakijakidhi vigezo. Kwa hiyo vigezo ni pamoja na hivi vifaa mnavyotusaidia ili wananchi wetu waweze kupata huduma zinazostahili. Tunawashukuru sana, tuomba pia muendelee kutuombea misaada na sehemu zingine ili tuweze. Asanteni sana.